Kila siku kumekuwa na vifo vya mama wajawazito kutokana na kifafa cha mimba. Zipo sababu nyingi ambazo zinaweza zikapelekea mama akapata kifafa cha mimba. Sababu hizi ningependa tuziongelee leo, na ningependa leo tujue kifafa cha mimba ni nini, mama anapataje kifafa cha mimba na matibabu yake yakoje. Karibuni kwenye somo tujifunze pamoja. Kabla ya kuongelea kifafa cha mimba, ningependa kuelezea kwanza presha ya kupanda au presha ya juu ya wakati wa ujauzito, kwa sababu tukishaelewa kwamba presha ya kupanda na presha ya juu wakati wa ujauzito ndo tutaelewa kifafa cha mimba kinatokeaje. Sasa presha ya kupanda au presha ya wakati wa ujauzito ni ile presha ambayo inaanza kwa mama mara nyingi kuanzia wiki ya 20 ya ujauzito wake, na hii presha anaendelea na kuwa nayo mpaka wiki ya 12 baada ya kuzaa. Kwa hiyo mama akiwa na presha kuanzia wiki ya 20 ya ujauzito, ndani ya ujauzito wake, akishazaa wiki 12 baada ya kuzaa, ndani ya hiki kipande presha yake ikaja ikaondoka, huyu mama anakuwa na presha ya ujauzito. Sasa wale wagonjwa ambao unakuta anakuwa na presha kabla ya ujauzito, hii presha akaja akapata ujauzito alikuwa nayo tokea zamani, na hata baada ya kuzaa, baada hizo wiki 12 baada ya kuzaa bado presha akaendelea kuwa nayo, huyu mtu tutasema huyu ana chronic hypertension, ni presha ya muda mrefu, na huyu ni tofauti na hii presha ya ujauzito ambayo nimeisema hapo awali, ambayo tunaita gestational hypertension. Sasa mama mwenye presha ya ujauzito tutamjuaje? Mara nyingi hawa mama wanakuwaga na presha zinakuwaga, akienda kliniki akipima presha inakuwa 140/90 na kuendelea, lakini wamama hawa wanakuwaga hawana protini kwenye mkojo. Hii ndo tunaita gestational hypertension. Na wamama hawa matibabu yao yanakuwaga ni kutumia hizi dawa za presha kutegemea na presha yake ikoje, na dawa mara nyingi zinazotumika ni methyldopa, ni nifedipine, na baadaye kama presha zinakuwa juu zaidi ya 160/110 wanatumiaga hydralazine, na kama hydralazine imefail kushusha hii presha wanaishia kutumia kupewa labetalol. Sasa tukiangalia kesi nyingine, mama ambaye ana hii gestational hypertension ama hii pressure ambayo imeanza kuanzia wiki ya 20 ya ujauzito mpaka inaishia wiki ya 12 baada ya kuzaa, huyu mama akawa na hii pressure, akawa pia kwenye mkojo akipimwa ana protini kwenye mkojo, tunaita proteinuria. Huyu mama tunasema ana preeclampsia. Preeclampsia hii inakuwa tena sio gestational hypertension. Sasa preeclampsia ndo kama hivyo nilivyotaja, pressure zinakuwa vile vile 140/90 na kuendelea. Sasa wamama kama hawa wanahitajiki sana ufuatiliaji wa clinic. Kwa akienda clinic awe anapima mkojo kuangalia protini kwenye mkojo, awe anapima pressure, awe anapima figo, awe pia anapima damu ili kujua platelets zake. Kama kuna shida yoyote kwenye hivi vipimo nilivyovitaja, inaweza ikamletea matatizo makubwa. Kabla ya kuendelea mbali, ningependa kusema visababishi ambavyo vinaweza vikasababisha mama akapata hii preeclampsia. Hamna sababu moja ambayo imejulikana kwamba ina direct uhusiano wa moja kwa moja wa kusababisha hii preeclampsia, lakini zipo sababu nyingi zinazochangia. Ya kwanza ikiwa ni obesity au uzito wa kupindukia. Ya pili ni wao mama ambao ndo wa kwanza, yani ndo mtoto wa kwanza, wanaitwa prime gravida. Mama ambaye huyu ni mtoto wake wa kwanza, mara nyingi hii hali inakuwa inawatokea. Kesi ya tatu ni wamama ambao wamevuka umri.
Tuseme wamama kuanzia miaka 40 na kuendelea wanapataga sana hizi shida. Namba 4 ni yule mwenye historia kwenye familia ya presha kwenye ujauzito. Ya tano ni mama ambaye ana kisukari au mama ambaye nyuma alishaambiwa labda ana presha hii ya muda mrefu, anaweza akapata hii preeclampsia. Kwenye vipimo vya kufanywa kuna vipimo ambavyo ni vya damu vya maabara na vipimo ambavyo ni radiological au vipimo vya radiolojia. Sasa vipimo vya maabara ambavyo mgonjwa mwenye preeclampsia anaweza akafanyiwa ni hiyo full blood picture, ambayo hapo sana sana tunaangaliaga platelets zake na wingi wake wa damu. Kingine tutafanya tuna kipimo cha ini, liver enzymes, tunaangalia hizo AST, ALT. Kingine tutachomfanyia ni vipimo vya figo, creatinine na urea. Kingine ambacho tutamfanyia ni kipimo cha mkojo kuangalia kama ana proteinuria, protini kwenye mkojo. Kingine ambacho tutamfanyia ni kupima presha yake, kujua presha yake kwa wakati huo ni kiasi gani. Vipimo vya radiolojia ambavyo vinafanyika, kama tunavyojua, wakina mama wakati wa ule muda wao ujauzito hawaruhusiwi kufanya vipimo vyenye mionzi kama x-ray wala CT scan. Kwa hiyo kipimo ambacho ni salama kwao kufanya ni ultrasound. Ultrasound hii tunaifanya mara nyingi kuanzia wiki ya 28 na kuendelea, kuangalia kwenye ile placenta au lile fuko lake ambalo linapeleka damu kwa mtoto kama limeathirika kwa sababu ya hii presha kubwa. Kwa sababu hizi presha zikiwa zinaendelea hazishushwi na dawa, zinaweza zikafanya mtoto akashindwa kupata damu ya kutosha na mtoto akaja akapata kufariki mapema tumboni kabla hata hajazaliwa. Hii preeclampsia au presha ya wakati wa ujauzito tunaweza tukaigawa kwa namna mbili. Kuna ile yenye dalili za hatari na kuna ile ambayo haina dalili za hatari. Sasa kwanza, yenye dalili za hatari ni mama kwanza akiwa presha hii kwanza ikiwa juu, ikiwa kuanzia 160 chini ya 110 na kuendelea, hii peke yake inakuwa ni dalili ya hatari. Kwa hiyo mama akiwa na hii presha lazima itabidi alazwe hospitalini, matibabu stahiki yafanyike. Dalili nyingine ni mama akiwa na maumivu ya kichwa makali, mama akiwa haoni vizuri, anaona kama ukungu, mama akiwa ana maumivu ya tumbo kwa upande wake wa kulia kwa juu, anaitwa right upper quadrant abdominal pain, ambayo hii inaonyesha kwamba kuna shida itilafu kwenye ini kwa sababu ya hii presha yake, na hata akifanyiwa vile vipimo vya ini vitaonekana viko juu. Kingine ni mama anaweza akapata shida ya kupumua kwa sababu ile presha inaweza ikasababisha mapafu yakajaa maji, akawa anapata shida ya kupumua. Kingine ni shida za figo. Mama anaweza akawa anaona hapati mkojo, mkojo umepungua, na hii ni kwa sababu presha imeenda imeathiri figo zake. Lakini pia mama anaweza hata akapata kiharusi, stroke, akaja akaparalyze. Na hizi ndio dalili za hatari ambazo mama anaweza zikimtokea, tunaweza kusema huyu mama ana preeclampsia with severe features. Lakini mama anaweza akawa na preeclampsia without severe features, yani hii pressure ya ujauzito lakini hana zile dalili ya hatari. Na huyu mama ndo anakuwa na hiyo pressure ya 140 kwa 90, lakini isizidi 160 kwa 110, la ana hiyo protini kwenye mkojo, lakini hana dalili zozote za hatari za kwenye figo, kwenye ini, kwenye ubongo, hamna kiungo kikubwa ambacho kimeathirika. Sasa matibabu yake inategemea na yuko katika kategori ipi. Kwa hiyo kama ni mgonjwa ambaye hana dalili za hatari, atapewa tu zile dawa zake za kushusha presha za clinic. Daktari wake akiwa anaenda kliniki ya mama na wajawazito, atakuwa anaangalia presha zake. Mama itabidi nyumbani awe anarekodi kwenye kidaftari, akirudi hospitali anamuonyesha daktari.
Kwa zile pressure ataangalia na zile dawa anazotumia, daktari atajua okay, huyu mama nimuongezee hii dozi au hii dozi nimpunguzie, huyu mama hii dozi hapa, hii dawa ni imefika mwisho, nimuongezee dawa ya pili au ni mfanyie vipi. Kwa hiyo ni muhimu sana mama akahudhuria clinic mapema, ili kama anayo hii pressure ya ujauzito ikajulikana mapema. Na kama mama ana pressure hii ya ujauzito na hizi dalili za hatari, ni lazima atabidi alazwe hospitalini, matibabu stahiki yafanyike. Kama hospitalini wataona ile pressure sasa inaleta athari mpaka kwa mtoto, mtoto mapigo ya moyo yanashuka, au mtoto yuko kwenye distress, mapigo ya moyo yanaenda mbio, mtoto labda hachezi, daktari anaweza akafanya maamuzi ya kumzalisha mama mapema. Tukienda kwenye kifafa cha mimba, kifafa cha mimba kinatokea pale mama ambaye anajulikana ana hii preeclampsia, maana yake ana hii pressure na protini kwenye mkojo, alafu akapata degedege. Degedege kwa kizungu inaitwa convulsion, ile kutetemeka. Akapata hiyo degedege wakati ana hiyo, au anaweza akawa labda hajajijua, yani pressure haijajulikana mwanzoni kama ana pressure, au haijajulikana yani mwanzoni, hamna rekodi yoyote sehemu kama ana hii protini kwenye mkojo. Ye mwanzoni tu akaja mgonjwa akaja akaanza tu akapata hiyo degedege, tunaweza tukasema pia ana hiyo eclampsia au kifafa cha mimba. Sasa kifafa cha mimba ni emergency, ni dharura. Mgonjwa mwenye kifafa cha mimba lazima akimbizwe hospitalini, apewe dawa za kutuliza iko kifafa, magnesium sulfate, alafu ndani ya masaa 12 mtoto, mama huyu anatakiwa awe shazalishwa ili kile kifafa kisije cha mimba kisije kikaendelea. Mama mwenye hii preeclampsia ni wakati gani azalishwe? Mama mwenye preeclampsia au presha ya ujauzito, kama hana dalili zozote za hatari, anazalishwa kuanzia wiki ya 37. Ikifika wiki ya 37 ni vizuri awe amezalishwa. Ila huyu ni mama ambaye hana dalili zote za hatari. Kwa hiyo ikifika wiki ya 37 tunategemea mtoto atakuwa tayari, yuko tayari kutoka nje, ashamachua, na akitoka nje ataweza kuishi na kujisustain mwenyewe vizuri. Lakini ikitokea mama ana pressure ya ujauzito na ana dalili za hatari, tumesema hawa wagonjwa wanalazwa. Sasa huyu mama atazalishwa pale ambapo atakuwa ashakuwa stable. Maana yake kama labda alikuwa na shida ya kupumua, mgonjwa ashahudumiwa, pressure ishashushwa vizuri, ikishashushwa vizuri mgonjwa atazalishwa. Lakini pressure kama bado inasumbua, itabidi pressure iwekwe sawa, mgonjwa ndo aje kuzalishwa. Na kama mama atakuwa ana kifafa cha mimba, huyu mgonjwa akiingia atalazwa, atapewa dawa za kusaidia kile kifafa kiache na dawa za kusaidia kushusha ile pressure. Lakini huyu mama anatakiwa azalishwe ndani ya masaa 12 ya kuanzia kile kifafa kilivyokuwa kimeanza. Kwa ndani ya masaa 12 anatakiwa huyu mama awe ameshazalishwa. Kwa hapa nimefikia tamati kwa topic hii ya kifafa cha mimba. Karibuni sana hapa Royal Polyclinic kwa huduma bora na matibabu yaliyo bora.